Familia ya marehemu aliyekuwa mbunge wa Changamwe Ramadhan Seif Kajembe imepata pigo baada ya kumpoteza mwanawe wa kwanza wa kike Aisha Langoni. Kifo cha Langoni ni cha tatu kwa familia hiyo chini ya mwezi mmoja, hali ambayo imezua kishindo cha majonzi kwa familia hii. Na kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki, familia ya marehemu Kajembe inashikilia kwamba itasimama imara na kuhakikisha ndoto ya uongozi ulioanzishwa na Kajembe inaendelea.
Kifo cha Aisha Langoni, mwanawe wa kwanza wa kike katika familia ya marehemu Ramadhan Seif Kajembe aliyekuwa mbunge wa Changamwe, kimezua simanzi tele hata kabla ya mwili wa mwenda zake kufika katika boma la familia hii.
Langoni is the day of our wedding. It's the anniversary of the wedding, and today is also the birthday of Langoni and also the death of Langoni. So we are celebrating Langoni at any means. And we thank God he has brought the date of death from the date of birth and the anniversary. That's much you can say, and we are glad for you joining us.
Marehemu alizikwa chini ya masharti ya janga la COVID-19, Langoni akiwa watatu kufariki chini ya mwezi mmoja, wanne katika kipindi cha miezi 5 iliyopita, muda ambao haujakuwa rahisi kwa familia.
We have been mourning throughout, mourning the kingpins of the family, saying the kingpins, the founders of the Kajembe family.
Hivyo hatuwezi kusidanganyana kwamba ati mioyo yetu yaweza stamili. Tutastamili kabla hatuna njia. Lakini ukiliangalia hili jambo ni kwamba lina uzito sana na lina huzuni sana. Lakini yote alafu turudi pale pale kwa Mwenyezi Mungu.
Baada ya kifo cha marehemu Kajembe, Aisha Langoni alionekana kama mwanga, nguzo ya mshikamano kwa familia hii, ila wiki mbili baadaye uchungu wa kumpoteza baba na mama mzazi umerudi tena kwa kifo chake. Wanawe Kajembe walithibitisha kuwa marehemu Ramadhan Seif Kajembe na mkewe wa kwanza walifariki kutokana na virusi vya korona, ila kifo cha Aisha Langoni wamekana kuwa ni kutokana na msambao wa COVID-19.
On the test Langoni underwent before she was hospitalized, it was a negative test. The test turned negative. But due to the features, he had some pneumonia, COVID pneumonia, which through the CT scan, you see. So, but the test from Cambridge, we have even the certificate, so Langoni was very much negative.
Kwa familia ambayo ngome yake imekuwa ikirindima siasa, wamekariri kuwa yaliyowafika ni mazito, ila kumbukumbu na nguzo aliyoweka marehemu Ramadhan Seif Kajembe ndiyo nguzo na mwamba utakao wanasua kutokana na misururu ya mauti iliyowafika.
Hatutawachana. Hata mwenzetu akiondoka, tuliobaki tutaendelea kushikana na kuhakikisha familia yetu iko intact kabisa.
Tumezaliwa kwenye siasa, tumelelewa kwenye siasa, tumesomeshwa kwenye siasa, tumekulia kwenye siasa. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mzee ametuachia siasa, na siasa tutaidumisha kama familia. Na familia imekuwa strong more than the way it was when mzee was there.
Huku pengo lililoonekana kuachwa na marehemu Ramadhan Seif Kajembe, familia hii imekariri kwamba kwa sasa wataendelea kuwa imara ili kuhakikisha kwamba maono aliyokuwa naye marehemu Seif Kajembe yametimia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.